Ya kwanza, na hizo dawa unapewa kwa wiki moja tu. Tukapewa tu madawa ya ku. Mimi na mama one, mama alinifunza kazi ya shamba na kupiga matofali, hiyo ndio inafanya ninakaa hivi. Mama alinielezea kwamba Tiende Teresa Mdegu, George Mdegu, Brother Orose sote kwa kutupatia Silva Isaac Mgonyi, David Mgonyi, Andeka, Dr. Kodek, Elisha Oinya, Masizi Ndago na wakili Egul Musia Maino, Niko Tete, Gilbert Singula Sogoni na mama. Asante sana kwa watoto wangu Mario na Cheryl, nikaweza kufaulu. Mwenyewe alienda kwa uwanja 12 jioni, saa 4 jioni. Sema kweli, kuanzia CT scan simame imara. Nilipokuwa nafunga ndoa yangu, hata ilifika siku ya usiku nilikuwa
Gi kanyako wacho ni wuon gi nowito awita dhok nikech inene koti koro ikia kaka nochal konyako.
Na washukuru washiriki wote wa kanisa hili kushirikiana na maafisa wa polisi pamoja na viongozi wa serikalini kudumisha amani. Kanisa la African Israel Church limerudi pamoja na ni jukumu la kila mmoja wetu kutubu dhambi zake ili Mungu aweze kumsamehe. Mama Masavina Aluse Lungazo Chief Priestess ameachia kila mmoja wetu baraka na ni juhudi kulinda wewe binafsi. Atakayeenda kinyume ajilaumu mwenyewe. Si vema tugawanyike tena. Sisi sote ni wana wa mwanzilishi MBD Kivuli 1. Naomba kiongozi wa African Israel Nineveh Church, Askofu Mkuu Most Reverend Evans Amuguni Chadiba na ofisi yake wahakikishe juhudi ya maendeleo katika makao makuu hapa Nineve imeanza kutekelezwa. Haswa ule ukuta umeanguka pale na gate inafaa ichukue si wiki moja ikukue imerekebishwa.
Ukitoa hawa watu hapa, basi sio mzigo ni kwako. Mama amekuingizia, yeye ameondoka. Bwana asifiwe. Si ni hivyo? Ni kweli ama si kweli? Ni sisi ama yeye? Basi yeye tumemtwika majukumu ya kuhakikisha kwamba kanisa hili linaendelea.
Lakini kitu muhimu, Archbishop wangu, na kuomba chukua nguvu, ingiza kwa kanisa. Hao watu wako hapo wasaidie hii kanisa isonge mbele. Tuko tayari kusaidia usiku na mchana. Tunapenda hii kanisa na tutakufa na hii kanisa. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote anaweza tisha sisi, hakuna. Kwa hivyo tukue ngumu na tuwe na umoja. Umoja ndiyo nguvu.
Tulisema mama dayosisi hapa, if you don't hold that post, wachilia.